Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah fatihi aqfali alqulubi bidhikrihi wa kashifi astari alghuyubi bibirrihi wa mutahhiri sarairi liida'i sirrihi wa mudhhiri alajaibi min alami amrihi. Ahmaduhu jalla wa ala ala an ja'alana min ahli tauhidihi wa ashkuruhu taliban lifadlihi wa madidihi wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin ختام الوجود وبدر كماله وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته الزائدين في كل وقت في فضيله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametujalia tukawa pamoja, tukakusanyika, tukajumuika katika wakati huu ambao kwamba wakati nyeti, wakati ambao kwamba una fadhila, wakati ambao kwamba una power, wakati ambao kwamba una ziada kwa mtu ambaye kwamba anayetaka kujikurubisha kwa Mungu Subhana. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kuna nyakati nyingi, lakini katika hizo nyakati kuna nyakati ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezichagua na amezichagua kwa ajili ya viumbe wake, viumbe ambao wanaotaka kuwa karibu na yeye. Moja katika nyakati hizo baina al-maghribi wal isha, kati ya magharibi na al-isha ndio wakati ambao kwamba imekuja riwaya ndefu, kwa sababu sio maudhui yangu, nagusia tu kwenye hiyo riwaya. Mtume amesema yafalu Allahu fihi ma yashau baina al-maghribi wal isha, yani Mungu wakati huu anafanya lile ambalo kwamba analolitaka. Ikiwa maana ya hadithi kwamba wakati mzuri kama huu ukautumia vizuri inavyotakiwa, ni rahisi zaidi kama kuna masafa katika yale masafa ya kwenda kwa Mungu, kwa maana kwa Mungu watu wanakwenda, kuna safari, na mtu duni ambaye kwamba anayekuwa kila siku yuko pale pale tu, huyu duni, dhalili, adhaf, akhsa, dani. Kwa nini? Kwa sababu inatakiwa mja kila siku awe anapanda juu. Yaani leo isiwe kama jana, na kesho isiwe kama leo, kesho kutwa isiwe kama kesho. Ndio anavyotakiwa awe hivyo mja. Sasa katika moja ya nyakati hizo ni nyakati huu, wakati huu baina al-maghribi wal isha. Mwenyezi Mungu vile vile awalipe, awajaze kila la kheri ambao kwamba imekuwa wao sababu ya sisi kukusanyika kuwa pamoja katika wakati huu. Maudhui yangu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwalimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo mudarris. Hakuna na hautakuta mwalimu aliyekuwa mzuri na aliyekuwa mwenye matendo mazuri yanaendana na maneno kama Mtume Muhammad. Na ndio maana hata aya ilivyokuja kwenye Qur'ani katika surati Al-Ahzab, Mungu amesemaje? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Al-aya. Maana yake kwamba laqad kana lakum, wallahi haqiqa awe Wallahi hakika awe, sio amekuwa. Ukisema amekuwa maana yake fasiri hujaitendea haki. Amekuwa wakati gani? Ina maana wakati wake na wakati wa maswahaba na baada ya maswahaba, tabi atbai tabi, na wale waliokuja baada yao. Na ndio maana wakifasiri wanasemaje? Laqad kana wallahi haqiqa awe, yani wakati ule na wakati wetu na wakati wa watoto wako na wakati wa wajukuu wako na watakaokuja mbele, mtume bado kiigizo chema. Awe mtume sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, kiigizo chema, kwa maana ya qudwatun salihatun, ndio maana ya uswa, kiigizo chema. Neno uswa ukilichunguza kiundani, uswa linatokana na neno istisas. Istisas ndo asili ya neno. Mfano wake kama qudwa, Kiarabu iko qudwa, linatokana na neno iqtida, iqtidai, yani kufuata. Uswa, qudwa, kigizo kinatokana nini? Iqtida, kufuata, kufuata. Uswa kigezo au kigizo iko iko, lakini asli ya neno linatokana na nini? Istisas. Kwa maana hiyo sio sehemu yake, hiyo ni jina, lakini limewekwa ismun wudhi'a mawdhi'a al-masdar, ni jina ambalo limewekwa ni sehemu ya masdar, mambo ya kilugha haya, kwa sababu tupo katika kuchambua neno uswa. Uswa yani maana yake unaweza ukafasiri kwa maana bihi iqtidaun hasan, yani kwa mtume ndo kuna kila aina ya kiigizo chema, na ndo maana jamiu aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi wa harakatihi wa sakanatihi min Allah, maneno ya mtume, vitendo vya mtume, hali za mtume, utulivu wa mtume, kila kitu kilichopita kwa mtume, kila pumzi aliyopumua mtume, kuna neno kazungumza au kuna tendo kalifanya, min Allah mubasharatan, nature, moja kwa moja ni kutoka kwa Mungu, sio kwake. Yani yote aliyofanya mtume, wachilia hizo dhikri akiingia msalani, wachilia huko kuongea, wachilia hizo aya, wachilia hizo hadithi, kila kitu. Hata kule kukaa, labda akawa nyumbani kwake akaja paka, kama zilivyokuja riwaya, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwingine alikuwa akikaa ndani yake, nyumbani kwa mtume kulikuwa kuna paka, kana indana dajinun fa idha jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yaji wa lam yadhhab fa idha kharaja jaa wa dhahab. Riwaya imekuja hivyo. Huyu paka alikuwa akija Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule paka anatulia tuli, haendi popote wala hatingishiki wala haleti fujo. Lakini akitoka Mtume, Mama Aisha anasema mara karuka kule, mara karuka kule, mara karuka kule. Zile harakati zote za mule ndani Mtume akiishi na wake zake na wanyama kama hawa na viumbe wengine, minallahi, vinatoka kwa Mungu. Ndio maana tukasema kwamba ni mtume kiigizo kilichokuwa chema. Hata kama inawezekana wewe ukaona kwa baadhi ya nyakati au baadhi ya riwaya labda zilivyokuja kiubinadamu, unaweza ukasema ah, lakini hapa mboni hapa bana sio hapa, inakuwaje inakuwa hivi kiakili ya kibinadamu? Hapana, pengine labda hujajua au pengine labda wewe hujafahamu, lakini kila kitu kwa mtume kinatoka kwa Mungu. Tuchukulie mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya zilivyokuja alisujudu sajdati sahwi mara tano. Mara tano ndio alisujudu sajdatu sahwi mara tano, nikimaanisha kwamba mtume alisahau mara tano, hakuna zaidi ya hapo. Kuna mara mtume alisahau, alitia shaka katika idadi ya rakaa, shaka fi adadi rakaat, alitia shaka idadi ya rakaa, nimeswali ngapi?
Nimeswali rakaa ngapi? 3, 4, 2, 1. Kule kutia shaka akasujudu sajidatu sahwi. Kuna muda mwingine Mtume swalla sallam alisahau shaka, alitia shaka katika rakaa ya tano, shaka fi rak'atin khamisatin, alitia shaka katika rakaa ya tano. Mboni kama nimeongeza rakaa ya tano, kati ya shaka akasujudu sajdatu sahwi. Kuna muda Mtume alitoa salamu swala ya rakaa nne, akatoa salamu kwenye rakaa tatu, sallama min thalathi rakaatin, swala ya rakaa nne, lakini akatoa salamu katika rakaa tatu, akasujudu sajdatu sahwi. Kuna muda Mtume vile vile alitoa salamu swala ya rakaa nne, akatoa salamu katika rakaa mbili. Hadithi maarufu inajulikana, inaitwa ya Dhul-Yadain. Akaenda akashika kibao hivi sallallahu alaihi wasallam, wakaja watu wakamwambia, akasujudu sajdatu sahwi, akaswali rakaa mbili pale pale, alafu akasujudu sajdatu sahwi. Kwa nini aliswali rakaa mbili? Kwa sababu muda ulikuwa haujarefuka. Ina maana baada ya kuswali rakaa mbili akatoka akaenda sehemu akawa ameshika kama kibao. Ukamilifu wa Mtume na ile jibilia sajia tabia ya Mtume na vile Mungu alivyompa Mtume daraja, maulama wakasema kushika kibao cha mtende maana yake hisia yake ilikuwa inampelekea kuna kitu nimeghafilika nacho. Ndio maana alivyokuja Dhul-Yadaini akamwambia akusrati salatu ya Rasulullah, amna sita, swala imepunguzwa baada ya raka nne imekuwa raka mbili au umesahau? Mtume akamwambia la, kullu dhalika lam yakun, yote hayo hajakuwepo, haijapunguzwa swala wala sijasahau. Ambia la, bal ba'du dhalika ya Rasulullah, kuna kimoja wapo. Akama yakulu Dhul-Yadain, akawauliza masahaba, ni kweli? Ni kweli. Mtume akaja akapiga raka mbili. Alipiga raka mbili kwa sababu muda ulikuwa haujarefuka na maneno yaliyokuwa yanazungumzwa pale yalikuwa ni maneno ya swala, ndio maana akaswali raka mbili. Lakini kama itakuwa maneno nje ya swala au maneno yakarefuka yakazungumzwa maneno mengine, hamna raka mbili hapo, swala inaanza upya, inapigwa nne tena. Kwa hiyo hii ni sehemu ya nne Mtume ambaye alisahau. Sehemu ya nne. Sehemu ya tano, alisimama min rak'ataini bila tashahudi, hajakaa tahiyatu, alisimama rakaa zote rakaa mbili bila kukaa tahiyatu. Fundisho kwamba tahiyatu ya kwanza nayo ikisahauliwa sio kwa sababu sunna iachwe, sajdatu sahwi vile vile ipo. Ipo atahiyatu ya kwanza inasujudiwa sajdatu sahwi. Kipengele hiki kimekuja ni vipi? Unaweza ukasema lakini mbona kuna baadhi ya vitu kama hivi imetokea, mbona amesahau tena, sio mara moja, mara mbili, mara tatu, mara tano kwa riwaya zilivyokuja. Ndio. Kwa nini alisahau? Kusahau kwake kana taaliman lana, tashri'an wa taaliman lana. Lengo lake, hikma yake ni kwamba sisi tujue ukisahau kitu fulani unafanya nini, ukisahau jambo fulani unafanya nini, ukisahau lile unasujudu kitu gani, sajidatu sahwi inakuwa vipi. Hii ndio hikma yake, lakini sio mapungufu. Kauli nyingine wakasema kwamba kule kughafilika kwake Mtume, kusahau kwake, ina maana ile ilikuwa kwa sababu min kamali khudu'ihi wa khushu'ihi wa tadarru'ihi, kule khushu'i yake ya juu ya Mtume, ule unyenyekevu wake wa juu wa Mtume katika ibada, asbaha ghafilan an kulli ma siwahu, akawa ameghafilika na kila kisichokuwa Allah. Yani kule kusahau maana yake alikuwa na ibada ile ibada alikuwa na khushu' ya hali ya juu. Mfano wake kwamba kila mtu ana uandazimu wake. Wengine uandazimu wao kwenye ufedhuli, ubaradhuli. Pengine akisikia ngoma inapigwa, ngoma fulani, atacheza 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 atacheza, anaweza akatoka tena akili zikamruka kabisa, kwa sababu ulevi wake upo katika lile jambo. Kila mtu na uandazimu wake. Mwingine anaweza akimuona mtu fulani kaja, akimuona tu, hata kama yule mtu wala sio mtu ambaye kwamba Min ahli llahi wa khassati, sio katika watu wa Mungu, wala sio katika watu ambao kwamba watakufanya wewe nyuso yao labda itakupelekea wewe ukapata athari, ikawa wewe sababu ya kwamba daraja yako kunyanyuka kwa kule kumuona kwake, kuathirika. Kuna watu ambao ukiwaona wewe unaathirika nao. Naam, wacha Mungu wapo. Kuna watu ambao kwamba ukiwaona unawaathirika nao kwa sababu ya ucha Mungu wao. Sasa kuna watu ambao kwamba wakiwaona baadhi ya watu wanaathirika nao, anaweza akalia akaanguka hapo hapo, ule ni uendawazimu wake. Lakini huyo mtu mwenyewe ukimwangalia hana sifa hiyo, mtu fedhuli, mtu asi, uendawazimu wake. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile iqbalu tawajjuh wa sidqi niyya wa azmi alqawiya ila maulahu, ile nguvu ya kuelekea kwa Mola wake ikamfanya ameghafilika na kila kitu sallallahu alaihi wasallam. Yule mmoja anasema, ya saili an rasulillah kaifa saha, ya saili an rasulillahi kaifa saha, wasahwu min kulli qalbin ghafilin lahi, qad ghaba an kulli shay'in sirruhu fasaha, mimma siwa Allahi fat'adhimu lillahi. Akimaanisha kuzungumzia huku kusahau kwa Mtume, sio kama kusahau kwa mimi na wewe. Wewe unauliza kwamba Mtume kwa nini alisahau, kaifa saha. Na kawaida ya kusahau kunatokana na nani? Kunatoka kwa nani? Kwenye moyo ambao ulioghafilika, uliopumbaa. Ukisahau maana yake wewe ulighafilika. Ni hivi kwamba kusahau kwake, qad ghaba an kulli shay'in sirruhu, siri yake kwamba alikuwa ameghibu na kila jambo, alikuwa katika hadhara ya Mungu, hadharatul qudusiyya fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, na ndio maana akawa amepotea kabisa. Kwa hiyo hivi ni vipengele ambavyo unaweza ukasema kwamba sio vipengele vya kusema wewe kwamba mboni alisahau. Mtume ni kiigizo kilichokuwa chema, na ukitaka wewe uwe mwema, uwe kiigizo chema, basi lazima umfuate Mtume. Hautokuwa kama yeye, wala upole wako hautokuwa kama wake, wala ukarimu wako hautakuwa kama wake, Lakini kule upole kuupata, tabia mzuri kuipata, kukaa na watu vizuri kukupata, kuna kupelekea na wewe ukawa na kiigizo chema, kwa sababu Mtume ndo mwalimu. Yoyote atakayekuja lazima awe mwanafunzi, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiishi, alivyokuwa akiishi na maswahaba, alivyokuwa akiishi na watu wasiokuwa Waislamu, alivyokuwa akiishi na familia yake. Kila mtu alikuwa akimpa haki yake. Alivyokuwa akiishi na wale ambao kwamba waliokuwa wakimpinga, wakimkaidi, wakimwita mshairi, wakimwita mwandazimu, wakimwita mchawi. Angalia jinsi walivyokuwa akiishi nao. Wengine hawajasilimu kwa sababu ya aya wala hadithi, walisilimu kwa sababu ya muamala wake, matendo yake yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bedui aliyokuja msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Madinatul Munawwara, riwaya maarufu kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Bala arabiyun fi ta'ifati al-masjid, jaa arabiyun ila al-masjid fabala fi ta'ifatin fi al-masjid fazajarahu an-nas fanahahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falamma qada bawlahu amara sallallahu alayhi wasallam bidhanubin wa fi riwayatin bidalwin fa uhriqa alayhi. Wala haujui Uislamu, so haujui Uislamu kijina. Inawezekana mwingine ni Muislamu na anaupenda Uislamu, lakini ule Uislamu ndivyo sivyo anavyofasiri yeye, ule Uislamu ndivyo sivyo anavyojua yeye. Uislamu uko hivi, Uislamu uko hivi, Uislamu uko hivi, tofauti kabisa. Lakini Uislamu anautamani, anaogopa kwa maneno anayosikia kwa watu na sifa anavyosikia kwa watu kwamba nikiingia lakini nitakuwa mimi katika watu fulani.
Sasa hapo haitumiki aya wala hadithi, hapo inabidi itumike dalilu naqliya. Tumia akili yako, na sio kila sehemu utatumia aya wala hadithi. Sio kweli, haiwezekani. Wanataja wenyewe siku moja, kabla sijamalizia hadithi, babu yetu Sheikh Nuruddin bin Hussein Ash-Shadhili rahimahullahu rahmatal abrar, siku moja alikuwa katika mazungumzo, wanazungumza, alikuwa shekhe maarufu na alikuwa anakaa na watu tofauti, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nikimaanisha kwamba muda mwingine hahitaji aya na hadithi, kuna muda mwingine inahitajika aya na hadithi bila shaka, lakini muda mwingine inawezekana kule kuzungumza kwako ukazungumza kitu, huenda kile kitu ukaona mbona hakina athari, yule mtu akatoka pale na kile kitu akashiba, kikamuumiza, kikamuunguza, kikamteketeza, kikamchoma, akautamani Uislamu na akatamani kuingia ndani ya Uislamu. Kiigizo chema. Walipokuwa wanazungumza, kuna mtu mmoja akaja pale. Huyo mtu akawa anauliza, lakini si Muislamu. Akawa anauliza, hivi kweli inawezekana vipi wanatuambia eti mpaka leo familia ya mtume ipo? Kuna watu wanaitwa masharifu, masharifu. Hii familia ya mtume imetokea wapi? Familia ya mtume mpaka leo kweli iwepo? Haiwezekani kitu kama hiki. Pale kulikuwa kuna shekhe, kulikuwa kuna watu wengine maarufu maarufu, lakini yule mtu alikuwa anauliza vile sio lengo la kupinga. Ndio maana nikasema sio Muislamu. Shekhe akamwambiaje? Sheikh Nuruddin akamwambia, kwani wewe unaamini Firauni mpaka leo yupo? Akasema yeye ndiyo yupo, yupo Masri, na watu wanaenda wanamwangalia wa hakadha, kumtembelea ziara, kutalii, yupo. Je, kizazi cha Firauni kipo mpaka leo? Akasema yeye kipo, bila shaka kipo Masri. Akamwambia, sasa wewe kama unaamini Firauni yupo, kashakufa, umbile lake lipo, kizazi chake kipo. Sasa yule Firauni ni muovu, kafanya maovu, kafanya mambo ya maasi, lakini Mungu kizazi chake kakihifadhi mpaka leo. Sasa mtume ni mtume, kiumbe bora, kafanya mema tena zaidi ya mema. Unashangaa nini kizazi chake leo kuwepo? Hajajibu kitu yule mtu, kaondoka. Akaondoka. Baada ya siku mbili siku tatu akaja kwa shekhe, akaja nimesilimu. Aliingia katika Uislamu kwa sababu ya maneno, sio aya wala sio hadithi. Muamala, tabia mzuri tunayozungumza. Tabia mzuri maana yake nini? Ni umilikiji wa nafsi, nafsi yako unaimiliki. Wacha waliosema tabia mzuri maana yake ishi na watu kama wewe unavyotaka watu waishi na wewe. Amilin nasa kama turidu an yuamiluka. Hii nayo ni tabia mzuri. Tabia mzuri bila shaka. Lakini hii sasa haiwezi ikatokea hivi hivi. Sio kweli. Kwa sababu tabia mzuri inaanza ndani ya moyo. Kwenye moyo kukisafika ndo tabia mzuri inadhihirika. Katika mdomo, katika mikono, katika miguu, katika jawarihik, katika viungo vyako. Lakini wakati huo kwenye moyo kumesafika. Humu kwenye moyo kukisafika, tabia mzuri inadhihiri katika viungo vyako vya dhahiri. Na ndio maana wakasema tabia mzuri, ukiacha hii tuliyosema, maana yake ile nafsi yako kumiliki maneno yako na vitendo vyako. Unajua muda gani wewe unazungumza. Nafsi ikimiliki maneno yako na vitendo vyako, hii ndio tabia mzuri. Sasa hii haiwezi ikatokea kwenye mdomo, haiwezi. Maana yake mpaka nafsi inamiliki, wewe una uwezo wa kuimiliki nafsi yako. Unajua muda gani mimi nizungumze, na nikizungumza nazungumza neno gani, na hili neno ninalozungumza, je, nitapata radhi kwa Mungu, nitapata thawabu, au kwangu mimi itakuwa ni adhabu? Ahlan wa sahla, likiwa kulia thawabu unazungumza, likiwa baya kushoto unaliacha. Ndio tabia mzuri. Sasa hii inajengeka kwa ibada, tabia mzuri, na sio inaishia hapo hapo, inaendelea hii. Yaani kadri wewe unavyozidi Moyo wako kutanawar, kadiri wewe unavyozidi moyo wako kusafika na tabia mzuri inazidi kupambika. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ndio Mtume, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lakini aya hii ilikuwa haijashuka mwanzoni, baadaye akaambiwaje? Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe mubashara Mtume, yani moja kwa moja unaongoza kwenda katika njia ambayo kwamba iliyonyoka iliyosimama sawa. Ndio tabia mzuri. Maneno yako, vitendo vyako, una uwezo wa kuvimiliki. Ukishamiliki unajua nizungumze nini, niseme kitu gani. Yule bedui aliyokuja, tunaendelea, akakojoa pembe ya msikiti. Maswahaba wakamsemea maneno mabaya, wakataka kumfamia, kumpiga. Unakuwaje unakojoa msikitini? Anakojoa ndani ya msikiti. Mtume akamwambia down down down, mwacheni, mwacheni, mwacheni amalize mkojo wake. Akakojoa kiasi cha kutosheka mpaka mwisho. Mtume alivyomaliza tena akamwambia maswahaba, aya, chukueni dola maji kamwagieni. Wakachukua lile dola maswahaba wakaenda wakamwagia. Baada ya hapo Mtume hajamwambia lolote, akamwambia maneno ambayo kwamba ya ulaini, ya upole, humu msikitini, wala hajamgombeza. Humu msikitini, wala sio sehemu ya kukojoa, humu sehemu ya kufanya ibada. Basi akaondoka zake. Lakini baadaye akaja akarudi, jitukum min indi khairin nas, ndio sifa aliyoenda kuitoa hiyo kwa watu, muamala aliyomtendea Mtume. Akaenda huko kwa familia yake, akawa anamsifu Mtume tu, anawaambia ni jamani, nimekuja nimetoka kwa mtu mbora kuliko watu wote ambaye ni Mtume Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu kakojoa kwa lile tendo aliloliona. Na kama laiti mfano tabia mzuri ya Mtume, wacha kidhahiri, laiti kama angemwacha yule bwana mkubwa, maswahaba wakamkimbiza, wakamfukuza, wakamtoa pale, akazunguka. Ina maana angezunguka msikiti mzima na mkojo, tororororororo, angeumwaga mkojo msikiti mzima, alafu baadaye watu wangepata shida ya kwenda kusafisha. Lakini pale pale alipokojoa na pale pale umwagilizia maji, basi pametoharika, kwa sababu wakati ule ardhi ni mchanga, na sehemu ya ardhi ambayo mchanga kama ikishikwa na najisi, najisi yenyewe maiati ya maji, unamwagilizia maji tu, maji kwenda kwake chini, basi kufyonza ile najisi ndio kutoharika kwake. Tofauti na sehemu ya marumaru, sio mwagilizie maji, mwagilizia maji na upige deki. Kwa hiyo maji yakienda chini ikanyonya basi. Au la, angalia tabia nyingine, la angewaachia wakampiga, angeathirika kukata mkojo yule bedui, na tunajua kwamba kukata mkojo kuna madhara. Kwa yote kwa yote ni muamala, matendeano ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na uzuri wa tabia yake. Sio tabia mzuri maana yake mtu ukimkopa hela anakupa. Wala sio tabia mzuri. Ukienda kwake una shida akakupa hela, tabia mzuri. Sisi tunazungumzia tabia mzuri ambayo kwamba ya kisheria. Hii ni alama katika tabia mzuri, alama min alamati, alama katika tabia mzuri. Lakini tabia mzuri haiwezi ikapatikana mpaka utoke huko. Adabuka ma Allahi wa rasuli, muamalatuka ma Allahi wa rasuli, matendeano yako wewe na Mungu na mtume wako. Unaishi vipi na Mungu na mtume wako? Ukishatengeneza huku huquqa ma Allah, haki zako pamoja na Mungu na mtume, baadaye hivi vingine vitakuja moja kwa moja, utakuwa una tabia mzuri. Mtume swalla sallama alikuwa akiishi na tabia mzuri kama nilivyosema, sio na watu baki tu, mpaka ndani ya familia yake. Muamala wake ulikuwa ni mzuri, tofauti na baadhi ya watu. Tabia mzuri yeye nje tu, akifika ndani kama komando, akifika ndani ukali. Tena mwingine anajilazimisha awe mkali kwa familia yake, eti waseme kwamba yeye mkali. Hamna kitu hiyo, sio hiyo. Kuna sehemu ya ukali ukiwa na familia yako, na kuna sehemu ya upole, rifku waluyuna, upole ulaini, na kuna sehemu ya kukemea. Sio kila mara wewe mkali usifiwe tu, ukionekana watu wote wanajifungia ndani. Sio hivyo, kuna muda wake. Mtume imekuja katika riwaya Imamu Tirmidhi, kana yaknusu baitahu, Mtume alikuwa anaingia nyumbani kwake anachukua fagio anafagia. Huyo huyo Mtume, si ndio kiumbe bora huyo? Alikuwa anaingia nyumbani kwake anachukua fagio, kana yaknusu baitahu. Hii ni hadithi ya Imamu Tirmidhi, angalia katika Shamaili ya Imamu Tirmidhi. Alikuwa anaingia nyumbani kwake anachukua fagio anafagia. Ana watumishi wangapi? Kuna kina Abubakar. Abubakar alikuwa anashika kilemba cha Mtume, ndio kazi yake. Kuna Hilal nani, Bilal bin Rabah al-Habashi alikuwa anashika mswaki wa Mtume. Kuna Abdullah bin Abbas alikuwa anashika fimbo ya Mtume. Wote hao walikuwa wanamtumikia yeye. Alikuwa anashindwa kumchukua mmoja kumwambia njoo unafagia nyumbani kwangu kila siku asubuhi? Angekataa? La. Lakini mwenyewe kuonesha kwamba waashiruhunna bil ma'rufi, sio tabia mzuri nje watu wakusifie tu kwamba fulani bana, ukimuomba alhamdulillah, akikuona bana kwenye gari yake alhamdulillah, akuache. Fulani bana yuko hivi, fulani bana nje, lakini ukija ndani hiyo sio. Mtume alikuwa anafagia nyumba yake. Mtume huyo sallallahu alaihi alikuwa anachukua nguo yake, yarqa'u thawbahu wa yahlubu shatahu, anachukua nguo anatia kiraka, anaenda kwenye mbuzi wake wale, anawakama mbuzi. Anao wafanyakazi kibao, na wote walikuwa wanataka baraka ya Mtume. Lakini alikuwa mimi mwenyewe. Siku moja Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, mama yetu mwenyewe alikuwa anamuita Humaira, akimpenda sana Mtume swalla sallam. Siku moja akawa amezozana na Mtume, Mama Aisha. Walipokuwa wamezozana na Mtume, Mtume swalla sallam, kuna maneno yalipita si mazuri, Mama Aisha akawa amemtamkia Mtume. Angalia muamala wa Mtume, alichofanya yeye pale, akamwita Abubakar Siddiq ili aje kuamua ule ugomvi na ile kadhia. Wala yeye hajachukua mkono kupiga, wala hajamsemea maneno mabaya, wala hajamsukuma, Kamuita baba yake, njoo Abubakar, kuna kadhia. Akaja Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Alipofika pale, Mtume akamwambia, riwaya Imamu Tabarani, akamwambia Mama Aisha, ya Aisha, takallami au atakallam? Aya, sasa zungumza wewe au nizungumze mimi? Aisha kila kitu anamtanguliza yeye, lakini ijulikane kwamba huyu ni mtume, hajaangalia cheo chake. Takallami au atakallam, zungumza wewe au nizungumze mimi. Mama Aisha kwa kuwa alikuwa katika tadhajjur, alikuwa katika hasira, ghadhabu, akamwambia takallam wasduq, ongea wewe na useme ukweli. Anamwambia Mtume, ongea wewe Muhammad na useme ukweli. Kwani yeye hajui kama mtume ni mkweli? Anajua, na Qur'ani ndio imemtilia nguvu na imemsupport, na yeye anajua Qur'ani. Mama Aisha, wama yantiqu anil hawa, akitamka yeye kutoka kwa Mungu mbashara, sio hivi hivi tu. Sasa itakuwaje tena anamwambia sema ukweli? Abu Bakar Siddiq hajavumilia, akanyanyua mkono wake, falatamaha fi wajhiha, akamtandika kofi kwenye mdomo wake, usoni, yani kwenye mdomo. Abu Bakari ambaye Aisha mwanawe, akanyanyua mkono wake Abu Bakari akampiga kofi mama Aisha kwenye mdomo, damu zikawa zinatoka. Mtume akafanya nini? Akamwambia, ya Abu Bakar, ma da'aunaka lihadha ya Abu Bakar, ma da'aunaka lihadha, sisi hatuja kuitia hili la kupiga piga, si ningepiga mimi mwenyewe, kwani mimi nilikuwa sina uwezo wa kupiga? Sisi tumekuita uje kutengeneza, kusuluhisha kati ya mimi na mke wangu Aisha. Yule yule mama Aisha akatoka akaja nyuma ya Mtume kwenye mgongo hivi anajibanza, anaomba msaada kwa huyo huyo Mtume. Huu ndio ulikuwa muamala wa Mtume. Akamfukuza Abubakar, Abubakar akaondoka. Lakini Abubakar aliyempiga kwa sababu alikasirika. Huyu ni Mtume, unakuwaje unaambia maneno kama haya? Usiseme maneno kama haya mbele ya Mtume. Na ndio maana akanyanyua mkono wake. Kwa hiyo ile ghadhab, ile hasira ya pale ni hasira lillah. Imam Shafi anasema man istughdhiba wa lam yaghdab fa huwa himar wa hilmu alfata fi ghairi mawdhihi jahlun. Ambaye amekasirishwa, mtu ambaye amekasirishwa halafu hajakasirika, huyo sawa na punda. Imam Shafi anasema. Lakini hasira hii hasira gani? Hasira ya kimungu, Sio hasira ya kishahawatu nafsia, matamanio ya nafsi. Kuna hasira ile yako wewe mwenyewe, kama wewe una hasira zako tu. Hasira ya kimungu. Hapa Sayyidina Abubakar alikasirika kwa sababu amekasirika, huyu ni mtume, alafu wewe unasema maneno kama hayo mabaya. Ndio maana akanyanyua mkono wake akampiga. Upole hapa hautakiwi. Upole sehemu sio ya upole, ni ujinga. Hilmul fata wa hilmul fata fi ghairi mawdhihi jahlun. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam muamala wake ulikuwa hivi. Sasa maana yake ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana baadhi ya nyakati ya kufanya matukio, lakini yale matukio alikuwa hayafanyi na anashuka chini kwa sababu ya kuangalia lile lililokuwa na umuhimu zaidi na lina ubora zaidi. Huu ndio muamala wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukasema kwamba tukiishi kimazingira ya Mtume, tukiishi kiakhlaki, kimalezi, kitabia za Mtume, tutafaulu na tutaweza kuishi na kila mtu sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwalimu kimaneno na vitendo. Kigizo chake chema kimaneno na vitendo, sio kimaneno tu, bali kimaneno na vitendo. Analolisema amelitenda au atalitenda. Na hili kufanya hivi, maana yake ndio athari inapatikana. Yani ile athari inapatikana. Athari ya nini? Athari ya ulezi, athari ya akhlaqi, athari ya mafundisho. Wewe lile jambo unalifanya mwenyewe, alafu baadaye athari ndio inaonekana kwa wengine. Sio kutaka kumridhisha fulani. Lengo kupata radhi za Mungu, lengo kupata thawabu kwa Mungu, lengo kwamba wewe Mungu akuridhie. Daraja ya tabia mzuri, husnul khuluq, ni daraja ya hali ya juu. Kuna riwaya imekuja kwamba mtu anaweza akafika daraja kwa sababu ya ile husnul khuluq, tabia mzuri, anakuwa na daraja ya juu zaidi kushinda daraja ya wale wacha Mungu wa kawaida. Maana kuna ucha Mungu wa kawaida na kuna ucha Mungu wa kati na kati na kuna ucha Mungu wa hali ya juu zaidi, tofauti. Na ndio maana mwanzo wa maudhui yangu nikasema kwamba mja alivyo inabidi awe mtu wa kutaraq, wa kudunuu. Kila siku inabidi awe zaidi ya siku iliyopita, kwa sababu kuna daraja tofauti, na hizo daraja hazipatikaniki kwa hivi hivi tu. Kwenye huu muamala inawezekana daraja hiyo ikapatikana, pengine kuna jirani yako anakukera, yupo ubavuni kwako anakukera jirani yako. Inaweza wewe ukapata hiyo daraja kwa kupitia jirani yako huyo. Inawezekana daraja hii wewe ukaipata mkeo, fedhuli, kiburi, baradhuli, huyo huyo mkeo unaishi naye, ana matatizo, ana majanga, ana mitihani, anaumwa. Mungu anaweza akakufikisha daraja hiyo, mkeo huyo huyo. Inawezekana kama wewe kiongozi, labda wadhifa uliokuwa nao kutokana na wale raia. Yaani kuna daraja zingine sio kwamba wewe utafika kwa sababu ya ibada. Kuna mtihani Mungu anakupa, baada ya huo mtihani ndio unaweza ukakuvusha ukafika daraja hiyo. Sasa ukiomba ucha Mungu, maana yake sio unaomba kitu cha kawaida, unaomba mitihani na mabalaa, radhi za Mungu. Tabia mzuri zinamfikisha mtu kwenye radhi za Mungu, sio radhi za watu. Huwezi ukawaridhisha watu wote. Huyu tunayemzungumzia huyu kichwa kikubwa Mtume Muhammad, hakuna kama yeye, watu wote hawajampenda. Ukiwaridhisha watu 10, 100 watakukasirikia, ndio ilivyo. Ukiwaridhisha watu 100, 1000 watakukasirikia. Endelea hivyo hivyo. Sio wote wakuridhia. Lengo kwamba Mungu huyu ufanye matendo, ufanye muamala na watu, uishi vizuri na watu ili upate radhi za Mungu. Kuna mama mmoja anaitwa Rabi'atul Adawiya. Ni mama ambaye taqiya, walia, mcha Mungu, abida. Yeye muda wote alikuwa yupo karibu na Mungu. Muda wote hali zake zote yeye yupo na Mungu tu. Siku moja kuna mwizi aliingia nyumbani kwake.
Rabiatul Adawiya alipoingia nyumbani kwake huyu mwizi usiku, akakomba komba vitu, akakomba komba vitu, akakomba, akakusanya, akakusanya. Umefika muda sasa, nataka niondoke. Kachukua mzigo wake huyo, anaondoka. Alipokuwa anaondoka akasikia sauti tu, hatif, wanaita hatif, watu wa Mungu wenyewe wanaita hatif. Tasma'u sauta wala tara alqaila, hatif, unasikia sauti lakini msemaji haumuoni. Hii wanajua wenyewe hali zao mawali wa Mungu. Usibishe, fanya ibada, kama utafika huko basi na wewe utakuwa katika hali hiyo, lakini usibishe, kwa sababu annasu aduwwun lima jahilu, annasu aduwwun lima jahilu. Kitu ukijui basi wewe utakuwa mjinga. Sasa ule ujinga wako usikupelekee wewe ukabisha. Kubali alafu basi waachie wenyewe, haya ndio na hali zao. Lakini hii ni katika namna ya mawalii wa Mungu. Na anayekuwa huyo anayetoa sauti, maana yake anakuwa ni katika malaika, sauti ya malaika wa hakadha. Sasa yeye akasikia sauti, in kanati almahbubatu naimatan, in kanati almuhibbatu naimatan famahbubuha yaqadhan da'i thiyaba wakhruj min albabi. Akasikia kwamba wewe ikiwa mpenzi amelala, basi yule anayependwa Mungu yuko macho hajalala, weka nguo ondoka. Kwa sababu alikuwa akichukua nguo akitaka kutoka mlango hauoni, akiweka nguo mlango anauona, akichukua nguo akitaka kutoka mlango hauoni, akiweka nguo mizigo aliyoiba mlango anauona. Aliposikia sauti akaona oh, na yeye sio mtu katika mawali, akaona hili jambo sio la kawaida, akaacha nguo akaondoka. Rabiatul Adawiya alikuwa amefikia martaba ya kiucha Mungu. Ukisoma katika tarjama alikuwa anapiga rakaa 1000 kwa siku, tatawua wa taqarruban ila Allah, rakaa 1000 zani za sunna, kitabu Almanhaju Sawi. Na ukitaka zaidi angalia katika Siyaru Alami Nubala, sio huyu tu, kuna wengi zaidi ya huyu walikuwa wanapiga rakaa 1000 za sunna. Kuna Alfaqihi Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, Sheikh wa Alawiya, kuna Sayyid Abul Hasan, kuna Imam Abi Hanifa, Imam al-Azam, rakaa 1000 za sunna. Wengine walikuwa wanapiga rakaa 300, kina Imam Ahmad bin Hanbal. Yote walikuwa wanatafuta radhi za Mungu. Huku walifika baada ya kutengeneza huku tunaposema. Ana biati zake Rabia anasema falaitaka tahlu wal hayatu mariratu walaitaka tarda wal anamu ghadabu walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Anamwambia Mungu, natamani Mungu mimi wewe kwangu ndio ungekuwa kila kitu. Yaani mimi natamani ningekuwa karibu na wewe tu basi. Lakini maisha wal hayatu marira, maisha yote yangekuwa kwangu mimi uchungu. Siyataki, sina mpango nao. Walaita alladhi baini wa bainaka amir, natamani kati yangu na kati yako kungekuwa kuna uhusiano wa kiibada. Mimi hali yangu yote ikawa ni ibada. Lolote litakalojiri baada ya hapo sina time nalo. Wa baini wa baina alalamina kharab, kati yangu na viumbe pote mbali, sina shida nao. Kwa nini? Idha sahha minka alwuddu falkullu hayy, mapenzi nikisha yapata kwako wewe Mungu, kila kitu kwangu mimi kimekuwa dhalili. Mimi nakupenda wewe Mungu, kwa sababu wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu, kila kilichokuwa juu ya mchanga ni mchanga. Mimi sina shida ya mchanga, binadamu nao mchanga, na kila kilichokuwa juu yake mchanga. Mimi nakutaka wewe mwenye mchanga, wewe Mungu. Daraja walizofikia hizo watu wa Mungu, wapenzi wa Mungu. Lakini hii yote inatokana na tabia mzuri walizokuwa nazo. Hakuna yeyote unayemjua wewe katika watu wema, katika wacha Mungu alikuwa na tabia mbovu, hakuna. Hii inaonesha nini? Kule kule mwanzo walitengeneza asli. Kutengeneza kwa asli maana yake kufanya matendo mema. Matendo mema bila ya wewe mwenyewe kujijua. Yale matendo mema, ikiwa sala, ikiwa swala za sunna, ikiwa kutoa sadaka, ikiwa kuishi na watu vizuri, Ikiwa kukaa vizuri na majirani, ikiwa mapenzi, kila jambo jema unalolijua wewe linakupelekea moyo wako kusafika. Moyo ukisafika, ukinawirika, ndo mule ndani zinaanza tabia mzuri. Tabia mzuri mule zinatoka, zinakuja, zinadhihiri katika mdomo. Na ndio maana inakuja baadaye, ndo hadithi inakuja, tabasumuka fi wajhi akhika, kutabasamu sadaka, sadaka. Kutabasamu inakuwa ni sadaka. Ndio ile inakuwa itlaqul wajhi husnul khuluqi, uso wako kutokukunja, uso wako kuwa na bashasha, tabia mzuri. Ile haijaanzia hapa, imeanzia ndani katika muamala wako. Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu anasema mimi niliishi na mtume miaka 10. Niliishi na mtume miaka 10. Mama yake alikuwa hana cha kumfanyia mtume, akamchukua Anas, yupo mdogo kabisa. Anas yupo mdogo, miaka 9, miaka 10, akamchukua akaenda kwa mtume. Mama yake Anas bin Malik alipofika kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi sina cha kukupa chochote, lakini zawadi yangu mimi mtoto huyo hapa atakuwa mtumishi wako, Khudaimu, kitumishi chako, mchukue. Sasa Anas anasema niliishi na mtume miaka 10. Khadamtu Rasulullah 10 sinin. Wacha kuishi, niliishi naye na nikamtumikia miaka 10. Riwaya inaanzia mama sistu dibajan wala hariran aliana min kaffi rasulillah wala shamamtu raihatan atyaba min raihati rasulillah wala qad khadamtu rasulallah sallallahu alayhi wasallam 10 sinina fama qala li qat uff wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu wala li shay'in lam af'alhu ala fa'alta kadha. Miaka 10 nimeishi na mtume katika hii miaka 10. Kwanza sijawahi kugusa dibaji. Dibaji na harir ni aina ya hariri, kitambaa kinajulikana, laini laini, luyuna luyuna, laini laini, chepesi chepesi. Anasema sijawahi kugusa dibaji, yani nguo iliyokuwa nyepesi, aina ya hariri nzito au hariri nyepesi iliyokuwa laini zaidi kuliko kiganja cha Mtume Muhammad. Kiganja chake kilikuwa laini, na wala sijawahi kunusa harufu. Wama shamamtu raihatan atyaba min raihati rasulillah, sijawahi kunusa harufu inayonukia zaidi kuliko harufu ya Mtume. Sio harufu ya kuchukua maperfume kujipulizia, lala, yani harufu ilikuwa nature moja kwa moja. Imekuja hivyo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Mtume muda mwingine alikuwa analala, Ummu Sulaim mama yake huyo Anas alikuwa analala, muda mwingine akilala muda ule wa kailula, jasho likimtoka. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Ummu Sulaim alikuwa anakuja pale na kikopo chake karura, anakiweka, anachukua jasho la Mtume analikinga, linaingia katika kile kichupa karura. Jasho likiingia mule ndani, alafu anachukua anafunga. Siku moja Mtume akambamba bana, ma hadha alladhi tafa'alina ya Ummu Sulaim, ma hadha alladhi tafa'alina ya Ummu Sulaim. Akamwambia, faqalat hadha araquka ya Rasul Allah naj'alhu fi tibina wa huwa min atyabi tibi. Hadithi katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Anamwambia hili jasho lako Mtume tunalichukua, yani hili tunalichukua, naj'alhu fi tibina, tunaliingiza katika mafuta yetu. Mafuta yetu hayanukii sana, tunachukua hili sasa alafu tunaliingiza, lakini wa huwa min atyab atyab, jasho lako linanukia zaidi kuliko mafuta mengine yetu sisi. Sasa hilo jasho ni jasho lake mwenyewe Mtume, la mwili wake. Yani Mungu katika mambo ambayo amemhusisha Mtume, Mtume ana mambo yake maalum, yani hayo ni ya Mtume tu. Wacha tabia tunayozungumza, uweze kuwa na tabia kama ya Mtume. Na ndio maana tukasema chukua tu ile ya kisura, sio ile ya hakika. Ya hakika nayo mwenyewe Mtume. Yani kuna vitu ambavyo ni vya Mtume tu, kama kuoa wanawake 9 na zaidi ni Mtume. Akitembea ardhi, sijui ardhi inakuwa, akikanyaga jiwe, jiwe linaenda chini, linasinyaa kwa sababu ya kumuonea haya Mtume. Haya ni mambo ya Mtume na mambo mengine. Na hili jasho la Mtume kunukia, hii ni Mungu kampa. Wa khassaka bilhuda fi kulli shay'in. Ibn Kathir anasema wa khassaka bilhuda fi kulli shay'in Falasta tashau illa ma yasha. Wewe Muhammad, Mungu amekuhusisha na kila kitu, kila kitu chako. Hutaki wewe isipokuwa hilo jambo Mungu amelitaka. Sasa kuna vitu ambavyo kwamba ni maalum kwa ajili ya mtume, kama hili tunalosema, hili ni jasho la mtume ambalo linalonukia ni la kwake yeye mwenyewe mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Imam Anas bin Malik, tuko pale pale, sahaba huyo, anasema mimi nilikaa na mtume miaka hiyo 10, lakini katika kumtumikia mtume, walaqad khadamtu Rasulallah 10 sinin, miaka 10, fama qala li qat uf, miaka 10 hajawahi kuniambia mimi hata siku moja, miaka 10 uf. Wengine wamesema maana yake ufi kalimatu tadhajjur, neno la kukemea. Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini hujaenda? Wengine wakasema maana yake ufi, maana yake mimi nimechoka bana. Yaani hata neno hili mtume hajawahi kumwambia Anas ndani ya miaka 10. Wala hajawahi kuniambia li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, kuna kitu ambacho nimekifanya, kwa nini umefanya hivi Anas? Wala kitu ambacho kwamba lam af'alhu, sijawahi kukifanya, akaniambiaje? Kwa nini hujafanya? Muamala, matendo yano ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia ya mtume sio tu kwa wake zake, sio tu kwa jirani zake, sio tu kwa maswahaba zake, mpaka katika ulezi wake, katika familia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi kwa tabia mzuri. Haya ndio mafundisho na ndio tabia ambayo kwamba inatakiwa kila mmoja aijue hii tabia na hizi tabia. Madarasani ndio tutazijua hizi tabia. Tukiingia madarasani, basi kama hutaki madarasani, humo kwenye maulidi zinasemwa. Wewe madarasani utaki, kwenye maulidi utaki, utazijua wapi tabia za mtume? Utafundishwa na kwenye Google, sijui bubu. Hakuna. Yaani madarasani uingie usome, au kwenye maulidi humo, ukiona watu wanaenda kwenye maulidi humo, maana yake kwamba kuna tabia za mtume zinatajwa, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, muamala wake ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Mafundisho ya Mtume Muhammad. Kwa sababu tukiishi kimtume mtume mtume mtume, bila shaka na sisi tutakuwa na tabia mzuri. Ile athar, yani ile mujarradi tu kwamba mimi nataka niishi kama alivyokuwa akiishi mtume, ile peke yake taufiki. Kusema kwamba mimi na mimi nataka niishi kama alivyokuwa akiishi mtume. Mtume alikuwa anakula vipi? Mtume alikuwa akiingia msalani anaingia vipi? Mtume alikuwa akiishi na familia yake alikuwa anaishi nao vipi? Mtume alikuwa akimjia mtu anakaa vipi? Ile peke yake ile. Mtume alikuwa kila anakaa vipi? Yani ile peke yake ni wirathatun nabawi, ni urithi wa kimtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa Sayyidatuna Fatima radhiallahu ta'ala anha. Alipoingia Sayyidatuna Fatima alikuwa na Hussein mjukuu wake kupitia kwa Sayyidina Ali kwa mtoto wake Fatima. Lakini mtume alipoingia ndani mule, Sayyidatuna Fatima Az-Zahra Al-Batul radhiallahu anha alikuwa amemvesha Hussein cheni, kamvesha cheni, cheni ya silva kamvesha shingoni. Mtume alipoingia akaona Fatima amemvesha cheni Hussein, fataghayyara wajhuhu sallallahu alayhi wasallam, wa kana idha surra istanara wajhuhu hatta kaanna wajhahu qit'atu qamar, wa kana idha ghadiba arafnahu fi wajhihi. Alikuwa mtume akikasirika, akifurahi wanamjua, kwa sababu alikuwa akifurahi uso wake unameremeta mzuri kama vile kipande cha mwezi unameremeta, ule wekundu fulani wa kuvutia. Alikuwa akikasirika tunamjua vile vile, anakuwa kasirfi kama dhahabu ile iliyotiwa katika moto, wekundu, tunajua kukasirika. Sasa Sayyidatuna Fatima anasema nikamjua kwamba mtume kakasirika, si babake. Pale pale mtume akageuza akaondoka zake, akarudi nyumbani.
Sayyidatuna Fatima akamchukua Husaini akaondoka naye akenda mpaka kwa Mtume. Lakini wakati ule amekwenda tofauti na mwanzo, akachukua ile cheni akaifua akaiweka pembeni. Alipofika kwa Mtume alipomuona Mtume pale pale uso wake ukawa umemeremeta. Akasema alhamdulillah, maneno mafupi tu, alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nar, ay alhamdulillah alladhi anqadhahu min af'ali an-nar. Namshukuru Mungu ambaye amemuokoa na vitendo vya watu wa motoni. Ile cheni, kuchukua cheni unamvesha mwanao. Wapo wengine na maadili ya Kiislamu vile vile, wana malezi ya Kiislamu, tabia hiyo. Wapo wanaswali, wanafanya hivi na hivi, lakini yeye haoni raha, shati mpaka amchukue mwanawe amveshe cheni, ane naye saluni. Akifika saluni pale ampige bonge la panki, amchane hivi, ampeleke hivi, vile ndio naona raha vile, yeye ndio naona raha kwake, atoboe sikio lake. Wapo tunaswali nao, wapo kabisa. Sasa haya malezi wewe unamfundisha vipi mwanao? Tabia gani? Yeye aje kuwa vipi? Aje kuwa naye mpiga gita au aje kupiga madudu gani, mataarabu au madudu gani? Maana tabia unalea pale pale mtoto akiwa bado yupo utotoni, ndio tabia inapoanzia. Sasa maana yake unapomjengea hivi huyu mtoto, sidhani kama baadaye atakuja kuwa kama unavyotaka wewe. Ikiwa wewe unaswali, wewe unafanya hili na lile na lile, huku hazoeshwi. Mtoto anaanziwa huku huku chini kwenye misingi huku. Kwa hiyo tabia mzuri ndio kila kitu, na malezi bora ni malezi ya mtume wetu Mtume Muhammad. Ukikutana na mtu salimiana naye, ndio tabia mzuri. Amefiwa, nenda kazike na wewe kasindikize, ndio tabia mzuri. Wa hakadha, anaumwa, nenda kamtembelee, kamjue hali yake, ndio tabia mzuri. Sio kwa sababu wewe una wadhifa fulani au sio kwa sababu wewe una cheo fulani, kuna jambo limetokea, we pesa tu, mimi pesa hiyo natoa hiyo, mimi mchango wangu huo. Kidogo muamala ndani ya nyumba yako. Mtume alikuwa akimchukua muda mwingine Sayyidina Al-Hasan anambusu, anamchukua anambusu, anamchukua anambusu. Siku moja Aqra bin Habis akamwambia, ya Rasulullah, Aqra bin Habis, atuqabiluna subyanakum? Kwani mtume nyinyi mnawabusu mpaka watoto wenu? Mtume akamwambia, man la yarham la yurham, man la yarham la yurham. Riwaya nyingine akamwambia, ama amliku an kana Allahu nazaa minkum rahma, mtu asiyokuwa na huruma hataonewa huruma. Mtu ambaye kwamba ameondoshewa huruma ndani ya moyo wake, mimi nitaweza vipi kwa huyu mtu kumpa huruma? Wewe huna huruma. Yani ile ni tabia mzuri, muamala na familia, kuishi nao vizuri, kukaa nao vizuri, majirani kukaa nao vizuri, kuishi nao vizuri, watu wako wa karibu, wa hakadha. Kila mmoja ana haki yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wenye tabia mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanayasikiliza maneno na wanayafuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufate athar na nyayo za mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.